Karibu ndani ya series yetu mpya kabisa ambayo imepewa udhamini mkubwa na mwamba anayefahamika kama Maximum Online TV. Huyu jamaa alichosema ni kwamba anataka tamthilia hii ianze mpaka ishe ndani ya siku moja na ina vipande 6 tu. Alafu wewe shabiki yangu wa nguvu, kazi yako ni moja tu. Shuka katika ukurasa wa kusubscribe, fanya kama unagusa alama ya kusubscribe upya kabisa. Zitajitokeza chaneli mbili. Chaneli iliyoandikwa Maximum Online TV, basi gusa alama ya kusubscribe hapo ili tuweze kusonga mbele kwa amani. Na kwa kufanya hivyo utasababisha picha hii iweze kutazamwa mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo leo. Na bila kupoteza wakati, balaa linaanzia ndani ya chumba cha bidada mmoja ambaye anaonekana akiwa anakatakata kitunguu. Ghafla tu eti akashtukia damu zinatoka kutokea puani. Angekupo mbongo angefuta, angeendelea na shughuli zake. Lakini bidada yeye akaelekea hospitali. Daktari hata bila kupepesa macho akamwambia bidada kwamba ana matatizo ya moyo na hana muda mrefu wa kuendelea kuishi duniani. Ile time bidada anatokea hospitali, kila akipita njiani anaona watu wote ni kama wanakwenda kwenye mazishi yake, kwa sababu akishika misalaba anaona ndo mazishi yake hayo hapo amefika. Basi bidada kutokea alipotoka hospitali alikuwa amekata tamaa mazima, akadevelop tabia ya ajabu ajabu tu, anakuta anauza vitumbua anaweza akala na asilipe. Basi tukitoka huko kwa bidada na vituko vyake, moja kwa moja tunamwona mwamba mmoja ambaye alikuwa anakusanya kusanya taka katika mitaa. Siku ya leo mvua ilikuwa ikinyesha na alikuwa anaendelea bado kuendelea kuokota takataka. Na kwa bahati mbaya sana mwamba akaangukia katika mtaro ambao unapitisha maji machafu. Sasa ile anajaribu kunyenyuka ndo anagundua kwamba mkono wake ulikuwa unateleza sana. Na ile kujigusa mwili wake anagundua ni kama vile mapezi ya samaki yameanza kuchepua ndani ya ngozi yake. Halafu mwamba akajisikia maumivu makali sana, ni kama vile huyu mwamba alikuwa ni samaki ila haelewi. Kesho yake bana, marafiki zake wa karibu ambao anashinda nao kutafuta takataka katika mitaa na maisha yao magumu walienda kuripoti katika kituo cha polisi wakisema kwamba rafiki yao amepotea. Na kesi mara nyingi zinazohusu watu kupotea, mwamba ambaye anawajibikaga sana anaitwa Eunjong. Huyu jamaa ukipotea anakusakama mpaka akupate. Lakini katika dakika hizo hizo kuna mwamba mmoja alikuja na akaripoti kwamba kuna samaki wameonekanika mkubwa sana mtaani kwao. Hasa mtaalamu akaanza kuona kwamba kesi nyingine za ajabu hizi, yani kitoweo kimeonekana nyumbani alafu mnakuja kuripoti eti kwamba kuna kitoweo kikubwa kimeonekana. Na mwamba Eunjong akawa anaipotezea kabisa hiyo kesi. Haiwezekaniki kesi za kipumbavu pumbavu tu bado analetewa. Lakini huyu mzee aliyekuja kuripoti kesi ya rafiki yao kuweza kupotea akaanza kusema kwamba matukio ya watu kupotea yameanza kutokea kama kipindi cha miaka 20 iliyoweza kupita. Na kwa kweli miaka 20 iliyopita kulikuwa na tafrani kubwa sana. Watu walikuwa wanajiuliza nini ambacho kinatokea, watu walikuwa wanapotea mno. Hasa yule bidada ambaye alitokea hospitali akaambiwa ana siku chache za kuweza kuishi, leo alikuja kumtembelea bibi yake na akawa anamwambia bibi, naomba pesa nikatumie. Lakini bibi akasema, mjukuu wangu acha ujinga kabisa, hii pesa inatosha kununua ugali na dagaa, zinatosha. Hasa kitendo cha bibi yake kusema kwamba hampi pesa, hizo pesa ni za matumizi ya nyumbani, basi moja kwa moja bidada alikasirika, akapanga kutoroka nyumbani hata bila kusema kwa heri. Hasa bidada akaingia katika eneo fulani hivi la supermarket, akaibaiba vyakula vingi sana akapakia kwenye begi, afu akawa anatoka. Sasa akakutana na mwamba Eunjong. Na huyu mwamba Eunjong kumbuka ndo anashughulikiaga kesi za watu kupotea, ila alipomtazama bidada ni kama alikuwa anamfananisha na mtu hivi, ile akawachana naye tu. Hasa mwamba akaanza kumfuatilia bidada kutaka kujua hivyo vitu ambavyo ameviiba anakwenda kufanyia nini, kwa sababu ameiba vitu vingi sana unajua. Lakini ili begi lilivyokuwa kubwa, mwamba Eunjong akawa anahisi kwamba huenda watu waliopotea bidada ndo amewaficha humo anakwenda kuwatupa labda. Mwamba Eun akamwambia bidada, naomba nikague begi lako, inaonekana wewe unaiba watu. Bidada akasema mimi bana sijaiba watu, akawa anafungua begi yake kwa lazima. Mwamba katika kulazimisha lazimisha hivi akaja kufungua begi kuja kutazama ndani, Mungu wangu, kulikuwa tuna nguo za ndani za bidada, midoli, yani vitu kama hivyo yani. Na kwa bahati mbaya mvua wakati huo ikaanza kunyesha. Aisee, mwamba alikula bonge la mbata, yani bidada aliachilia bonge la kibao. Hasa mwamba Eunjong kulipia fidia ya vitu ambavyo ameviharibu vya bidada, akampatia business card yake akasema, nitakulipa pesa yako, naomba utanitafuta kupitia nambari yangu hii ya simu. Hasa bidada Cheni bana, akili zake za kijinga sana, akampigia simu bibi yake akasema, samahani, tunaongea na bibi yake na Cheni. Bibi akasema ndio. Akasema okay, samahani bana, binti yako tumekuta ameanguka katika mtaro amekufa, kwa hiyo inahitajika kama milioni 1 ili tuweze kumuisha mochwari. Fanya hivyo haraka sana bibi. Kabidada kamekaza sauti kwamba kako serious, yani alikuwa anaigiza sauti ya mtu mwingine, lakini bibi alijua tu binti yake anamjua huyu. Hasa bidada kutoka alipoweza kutoroka katika nyumba ya bibi yake akawa amekuja huku kwa mpwa wake, alafu akaanza kuambia kwamba inahitajika kama milioni 15 hivi. Kuna hiyo kampuni ukiweka milioni 1 unapata milioni 2, ukiweka milioni 15 unapata milioni 30. Hiyo nyie Mnanipatia hizo milioni 15, alafu nyie bibi anaanza kuwalipa milioni 5 5 wote. Na ile pesa yangu mimi ikija kuzaa, kwa sababu inatumia siku moja tu, kesho yake nakuja kuwapatia tena 5 5 nyingine. Kwa mtakuwa mmepiga pesa mara mbili. Sasa sijajua kama huu utapeli ambao bidada anapanga kuufanya kama atafanikiwa. Lakini tukihamia huku upande wa pili, upande wa Mwamba Yon John, naye yuko katika hali mbaya kidogo, kwani kila akilala huwa vitu vinaangukaga angukaga chumbani kwake. Hasa mwenye nyumba anakosaga amani kabisa, kwani kila siku anasikia purukushani chumbani kwa Mwamba. Anauliza, we jamaa, yaani una jimu humo ndani ama una kitu gani? Na ni kweli kabisa, ukiingia chumbani kwa Mwamba huwezi kuamini kwamba anaishi binadamu. Vitu viko ovyo ovyo, mara amevunja kiti, yani mambo yako ovyo ovyo humo ndani. Na Mwamba anakula sigara si mchezo. Nyakati za usiku akiwa anaendelea kula fegi hapa, akawa anapitia pitia mafaili ya watu walioweza kupotea miaka 20 iliyoweza kupita kama alivyoambiwa na yule mzee. Na sasa yule mzee ambaye alikuwa amemwambia Mwamba kwamba kuna watu wameweza kupotea miaka 20 iliyoweza kupita, alafu yale matukio ni kama yanajirudia, mzee anaonekanika yuko katika selo fulani. Na kumbe mara tu baada ya mzee kuusema ule ukweli, alionekana kama vile amekuwa ametekwa. Na yule mtu ambaye alikuwa amepotea, ambaye walikwenda kumripoti polisi, anaonekana akiwa yuko katika tenki la maji, tena anapumua kawaida kabisa. Hasa huku upande wa pili, bidada Cheni wala hakufanikiwa kuwatapeli ndugu zake, na wenyewe wamepigika maisha magumu zaidi zaidi, wa kwamba wakaandaa mpango wa kuweza kumtapeli bibi yao. Kwanza wakachukua kamera, wakachukua kiti, wakamfunga bidada vizuri, bidada aonekanike ametekwa, alafu inahitajika kama milioni 15. Sasa bwana, wakamtumia bibi yao kweli ile clip. Bibi alipoweza kuiona akasema, naelewa michezo hiyo, najua kwamba unanichezea mjinga wewe. Lakini angalia maajabu yalivyokuwa. Bibi amemaliza tu kutoa yale majibu, bidada alifariki kweli kabisa. Na ukumbuke daktari alisema hana muda mrefu wa kuendelea kuishi duniani kwa sababu ana magonjwa ya moyo. Hasa miamba wakawa wanasema, da ise tumefeli kupata pesa. Wakawa wanamwamsha bidada, bana hebu tuache kuigiza bana, pesa yenyewe tumekosa. Wanashangaa bidada miamba walilia kwa sababu hawa sio vibaka wala sio majambazi. Walianza kulia pale pale, we dada wewe amka bana, watuigiza majaribuni, sisi tutaonekana kama vile tumekuua. Lakini mwamba mmoja akasema, rafiki yangu, tukiendelea kulia hapa tutajiokotea kesi, mapolisi watakuja na tutanaswa. Kwa hiyo mpango ilikuwa ni kuchukua mwili wa bidada Cheni na kwenda kuuficha sehemu. Hasa mwili wa bidada ulibebwa mpaka ukapelekwa katika lile dampo ambapo mara ya kwanza kabisa tuliweza kumwona mtu aliangukia katika maji na mwili wake ukaanza kubadilika na kuwa kama samaki hivi. Hasa miamba, kwa sababu hawajazoea matukio ya mauaji wala kufanya ukatili kama huu, walikuwa wanatetemeka, wanafanya tukio huku wanaendelea kulia. Sasa kumbe bwana Mwamba Yon John naye alikuwa mitaa hiyo hiyo, walipomuona tu waliogopa sana. Hasa Mwamba Yon John, kumbuka kwamba huwa anashughulikia kesi za watu kupotea na alikuwa anaangalia wapi ambapo watu wanapotelea na matukio hayo yanafanyikia maeneo yapi zaidi. Hasa amefika kwenye hili eneo anashangaa watu mbona wana wasiwasi wasiwasi hivi, alafu wamekuja kutupa taka huku. Na Mwamba akasema, nyie wauni, mbona kama mna wasiwasi hivi? Kuna kitu ambacho mmebeba kwenye toroli sio kizuri. Miamba akaanza kusema, ina maana mtu akija kutupa taka ndo anakupa muuni au sio eh? Basi wakati huo Mwamba akawa anawasogelea. Hasa majamaa wanatetemeka mpaka makalio, wakajikuta wameweza kupushi lile toroli likaanguka, na bidada kwa kuwa alikuwepo ndani yake naye akaenda kuangukia kwenye yale yale maji aliyombadilishaga yule mwamba wa kwanza kuwa samaki. Kiongozi akazidi kupata shaka zaidi. Kwanza ikabidi kwenda kutazama ni nini ambacho kimeanguka huko upande wa pili, wakawa wanamzuia, acha bana, acha bana, takataka zetu hizo. Lakini katika harakati za purukushani ndio mwamba akaja kugundua kwamba walikuwa wametupa mwili wa mtu katika maji. Akauliza, ina maana mlikuja kutupa mtu huku? Hasa miamba bana hawana matukio kabisa ya mauaji, wakaanza kukiri ukweli wao huku wanaendelea kulia wakisema kwamba huyu bana ni mtoto yule bibi muuza mgahawa kule mbele. Kiufupi ni kama ndugu yetu tu, yani wakati mwingi sana huwa tunashirikiana naye mambo mengi. Alikuja kutushirikisha mpango wa kumtapeli bibi yake, lakini kwa bahati mbaya wakati tunaigiza ndo akawa amekufa. Kwa kweli blaza, sisi hatuko tayari kuingia gerezani bana, tumepata stori za manyampala tunazijua vizuri tu. Lakini ile kufumba na kufumbua ni kama bidada hakuwepo katika maeneo hayo kabisa, kwani kulikuwa kuko kimya, afu bidada akatoweka. Na mwamba akawa anapiga simu sasa kwa vikosi vya usalama na kuhakikisha kwamba wanakuja katika eneo hili kuja kuwakamata hawa watu. Kwa kweli ndugu zake na bidada walijitahidi sana kumzuia mwamba asipige simu polisi, lakini kwa bahati mbaya simu ilikuwa imeshapigwa na tayari mwamba akatoa maelekezo ni wapi walipo. Sasa ilikuwa ni mishale ya usiku, bibi amerudi nyumbani. Sasa akakuta kwamba bidada Cheni hayupo, akawa na wasiwasi kidogo, bidada atakuwa yuko wapi? Sasa kuna ndugu yao mmoja ambaye yuko katika kitengo cha polisi na huyu anashughulikia makesi mbalimbali na kufanya utafiti. Sasa akampigia akasema, naomba uniangalizie location ya mjukuu wangu iko wapi. Lakini katika kutrack simu ya bidada wanakuja kugundua kwamba yupo katika sehemu inayoitwa George Highland. Ndio kidogo kuchelewa kwa binti yake kukamsababisha bibi awe na wasiwasi. Akaingia mpaka katika chumba cha mwanaye, anakuja kuangalia ndani, anagundua kwamba vitu vya bidada havipo. Na bibi alipokuwa ameangalia vizuri aligundua Hapa palikuwa na barua ambayo bidada alikuwa ameweza kuiacha. Ila pia yule mtu wa masuala ya IT akasema, samani bibi, inaonekana kwamba binti huyu anapatikanika katika maeneo ya madampo, ni hapa hapa tu jirani. Hasa bibi akawa haelewi inawezekanaje mtu mmoja location zisome sehemu mbili tofauti. Hasa maafande wakawa wamefika sasa eneo la tukio pale ambako bidada alikuwa ameweza kutupwa, wakaanza kuwakamata wale miamba wawili. Hasa wakawa wanachukua maelekezo, huyo binti aliyepotea yukoje yukoje. Wakati wanaendelea kutoa maelekezo, maafande wakafananisha maelekezo, wakasema huyo binti mnayetoa maelekezo sio huyo hapo nyuma yenu. Miamba kuja kutazama nyuma yao, wanagundua kwamba binti amerudi na yuko hai kabisa. Aise, ilikuwa ni bonge la mshangao, hakuna aliyeamini pindi ambapo tukio hili liliweza kutokea. Hasa bwana, shabiki yangu wa nguvu, kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi kwamba hii tamthilia itakwenda mpaka fainali kwa sharti moja tu. Tunatakiwa kusubscribe katika channel ya mdhamini wetu aliyesababisha tamthilia hii iweze kutoka. Unachotakiwa kufanya ni kushuka katika ukurasa hapo wa kusubscribe, gusa alama ya kusubscribe, utaona kuna channel mbili. Shuka katika channel ya chini, baada ya hapo tia alama ya kusubscribe, ngoma linatoka sasa hivi. Kwa juhudi yako ya kusubscribe ndivyo ambavyo kazi hii inatoka kwa haraka zaidi.